Kabla siendelea na somo, niombe kusema machache. Nitoe pole sana kwa haya mambo ambayo yametukia katika taifa letu, hasa kipindi cha uchaguzi ambao umefanyika mwezi uliopita tarehe 29. Tumeona mambo mengi ambayo yalikuwa si mazuri kwetu kama Watanzania, jinsi yalivyoacha athari matukio yale, vurugu zile. Vijana wetu wengi wamekufa, mali za watu zimeharibiwa, miundombinu yetu imeharibiwa na vitu vingi sana. Uharibifu ni mkubwa sana, kuna hasara kubwa kwa ujumla. Kwa niaba ya kanisa nitoe pole kwa hilo jambo, linatuumiza sote. Na wale waliopoteza ndugu zao, wapendwa wao, faraja za Mungu ziwe pamoja nanyi. Majira haya ni magumu sana, majira ni mazito rohoni, lakini Mungu atoe faraja katika yote ambayo sasa tunayo. Hatuna lugha nyingine zaidi ya kuomba faraja za Mungu juu yenu. Kwa hiyo imegusa maeneo mengi sana. Lakini tuseme nini katika haya? Hatupaswi kudumu katika hiyo hali. Lazima tutafute suluhu yenye hekima na busara, namna gani ya kusonga mbele kwa amani na utulivu kama Watanzania. Kwa sababu hii si asili yetu hata kidogo. Hatujajengwa katika misingi ya vurugu, kupigana, kushambuliana kama sio ndugu. Tanzania tunayoishi ni Tanzania ambayo mtu aliyetoka Kagera anaweza kaishi na mtu wa Mtwara bila matatizo. Mtu aliyetoka Tanga anaweza kaishi na mtu wa kutoka Rukwa bila shida, Katavi bila shida. Yaani tunakutana kama ndugu popote tunapokwenda. Hakuna ugomvi. Ukifika mahali unapokelewa kama familia yako. Ndio Tanzania tulizoea. Lakini iliyopita hapa si jambo zuri. Okay, limepita. Tunapaswa kujenga mfumo mpya wenye mahusiano mazuri ambayo Mungu ameyakusudia kwa taifa letu. Na kwa sababu hiyo ninaombeni sana tulio viongozi wa dini, dini zote, Wakristo, dini ya Uislamu na dini nyingine zote ambazo zipo hapa katika nchi yetu, tuna sababu ya kuendelea kwanza kuomba sana kwa ajili ya taifa katika imani zetu. Jambo la pili, kujenga familia zetu katika misingi ya uzalendo, ili haya yanayotokea yasitokee. Hata katika shida, katika kupishana, bado kuna suluhu iliyo njema ambayo tutaweza kuifanya kama Watanzania na tukaendelea na shughuli zetu. Si haya tuliyoshuhudia. Tumeomba sana amani kabla ya uchaguzi. Tumehubiri sana amani kabla ya uchaguzi kama viongozi wa dini, lakini iliyotokea sicho. Sasa naomba pia tutaendelea kuomba hiyo amani kama viongozi wa dini, hatutaacha, na kama kanisa hatutaacha kuombea amani. Na kwa sababu hiyo ninaombeni sana, kuanzia leo hii vikundi vyote vya maombi katika jimbo, vikundi vyote vya maombi katika jimbo, muweke ratiba za kuombea taifa kuanzia leo mpaka Jumapili ijayo ya tarehe 23. Ombeeni kwa ajili ya taifa. Msiangalie sana katika yale yaliyopita, tuangalie future iliyo nzuri yenye amani, mshikamano na upendo kama Watanzania. Omba kabisa kwa ajili ya hayo. Hata kama umepita kwenye majeraha mazito, umepoteza ndugu yako, mpendwa wako, mali zako zimeharibiwa, lakini nakuomba sana tuungane pamoja kuiombea taifa. Uharibifu umetokea, hata tukadumu katika uharibifu, la hasha. Lazima tutafute suluhu ya amani, na kwanza ni kumwomba Mungu. Yuko tayari kusikia. Kama viongozi wa dini tunasimama hapo. Lakini jambo la pili, tuombe sana serikali yetu tukufu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tunapoomba hapa, pia Mungu awaguse katika mifumo yote ambayo wamepewa kama serikali. Wamepewa na Mungu hizo mamlaka kwa ajili ya kuhudumia watu. Mungu awaguse waingie katika hiyo hekima ya kimungu, Kila mmoja katika ofisi yake. Mungu ni mwaminifu. Mungu ni mwaminifu. Atashuka kwa kila mmoja katika ofisi yake. Namna gani ya kuwahudumia Watanzania, namna gani ya kutatua shida ambazo zinatukabili na kutufikisha katika migongano na migogoro kama hii na mapigano na mauaji yaliyotokea yasitokee tena. Kila mmoja katika nafasi yake. Mungu ashuke kwake, aliyemuumba ashuke kwake katika imani yake. Mungu ashuke kwake, anene naye katika kiti chake pale alipo, ili taifa hili litimize makusudi yake. Hatutaki kupigana, hatutaki kujengana chuki kati ya chama na chama, hatutaki kujengana chuki kati ya kanda na kanda. Tujenge amani ambayo ni msingi wetu. Tukiomba na Mungu akashuka kwao na wakapokea hiyo sauti ya Mungu, hatuta experience kitu tena katika maisha yetu. Haya ni maombi yetu. Tunaumia sana kwa haya yaliyotokea. Mungu ayapishie mbali, yasirudie tena katika taifa hili, yasitokee tena. Pale wanapoapa viongozi wote wanaapa kwa kitabu, mwingine Qurani, mwingine Biblia. Yale walioyaapa kupitia vitabu hivyo vitukufu yawe mwongozo katika roho zao kila kutopo leo. Kitabu hiki kimesii sana amani. Qurani imesii sana amani. Biblia imesii sana amani na kutafuta suluhu kwa busara katika nyakati zote na mazingira yote. Yesu Kristo alituambia maneno ya pekee sana sana. Tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote. Yes. Akasema amani na wapeni, amani na wachieni. Niwapapo mimi si kama ulimwengu utoavyo. Ni kutoka katika hazina ya kitabu na Biblia. Lakini Mtume Muhammad aliongea mambo ya msingi sana kuhusu amani. Inawezekana tu kuna watu wanatafsiri kitu ambacho sicho. Kama tunaapa kwa vitabu hivyo vitukufu, tuishi katika kiapo hicho cha vitabu vitukufu. Hatuta experience haya yote. Haki itakuwepo kwa watu wote. Hakutakuwa kuumizwa. Mungu akiwa mtawala, haya hayatatokea. Bwana Mungu atusaidie katika hayo. Niombe mwisho, ndugu zangu wote ambao tumepata shida, wengine tunao katika jamii zetu na wengine yamkini hatuwafahamu, ninakuomba ndugu yangu, na niombe dini zote tuwasaidie hao wenzetu. Nenda na kile ulicho nacho katika malango hayo, mpe, msaidie, mtie moyo, mfariji, aanze nguvu mpya, asitokomee kupitia haya yaliyotukumba wa Tanzania. Waangalieni hao watu. Yes, waangalieni. Ni adui tu alipita katikati yetu na kuingia katika mioyo ya watu, wakatenda yasiyopasa kutenda, upande wa wananchi, lakini pia hata upande wa serikali. Kulikuwa hakuna mahusiano kwa vyombo vya usalama, kila mahali kulikuwa vurugu. Ukitoka huna hatia, unakutana hali ngumu, na wengine wamekufa wanakosa lolote. Naomba tuwasaidie hawa watu, tuwasaidie wainuke kwa upya. Roho ya upendo irejee. Roho ya upendo na kusamiana kama Watanzania irejee katika nchi yetu, na hasa katika mkoa wetu wa Mbeya. Ni sehemu nzuri sana ya kuishi. Tusije tukasimama katika hayo tukachafua mkoa wetu. Naombeni sana kanisa la Mungu.